Hamna msanii anayekuogopesha huku mbele kumtoa baba?
Hao wengine wananiogopesha wote tu, yani mimi niseme kiufupi, yani kama mtoto wa mwisho kwa wasanii, yani mimi ni walaga kwa hiyo nawaiga wote.
Kwa hiyo unachukua mazuri yao afu unabadilisha unapiga kazi.
Eh.
Haya, sawa.
Yani mimi naiga kote kote, awe yani awe vijana, awe yani awe ana umri gani, mimi naiga tu.
Afu unapiga.
Ni wasaa wa kupepeta, kupepeta. Tunawachambua wasanii mbalimbali, kazi za wasanii, madirekta, maprodusa na wadau mbalimbali wa mziki wa asili, wa mziki wa asili. Hapa utakutana na Mwamba, senior engineer Patrick Yaya. Bwana, hapa ni mwendo wa kuwapepeta tu.
Hapa kwenye akaunti hii ya Ngosha Mkaya pia tunatizama na tunafanya mahojiano na wasanii mbalimbali kuweza kufahamu story kuwahusu wao kuhusu mziki wa asili. Pembeni yangu hapa naye ndugu yangu kabisa anaitwa Machia. Machia, hem tupe kwanza kakionjo kadogo kwanza kabla hatujaanza kuongea, ka wimbo ka kipande kadogo tu yani. Tuimbie kidogo tusikie sauti ni yenyewe au tumepigwa.
Natale nagolindile Sheila, bado nakusubiria wewe, uliniambia ujifikirie, bado nakusubiria mama, kuoa bado nimekusubiria, haki ya Mungu Sheila, Sheila mrembo wangu, I love you kabisa walai.
I love you kabisa walai.
Hiyo hiyo.
Wewe Sheila huyo ni Sheila ulimkuta wapi Sheila? Tuanzie mbali kwanza.
Yaani Sheila hamna, Sheila nilishawahi kukutana naye Tanga.
Au ni wimbo tu? Tanga kuna watoto wazuri, unaambiwa kule hadi maji ya kuoga na ikiwa iliki bwana.
Yaani nilipomuona nilimwambia, we dada, unaitwa nani? Akasema naitwa Sheila. Na unaishi wapi?
Akakueleza.
Akanijibu kisomi kabisa, naishi Tanga. Yeah.
Ukafanyaje sasa hivi ukamwambia naishi Tanga?
Nikamwambia mambo nagutokagwa Kiswahili, mama nimekupenda.
Wewe mwelagete nkoi.
Na akasema unipende wewe yani na makolokolo eti haya, anasema makolokolo.
Haya makolo kolo kolo. Nikamwambia mali hizi. Si ungemwambia mali.
Nami ningemwambia hii dada sio makolokolo, huu ni urembo.